Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, kama unavyotazama hapa tayari kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha amesha kuweza kuwasili hapa na tayari tunazungumza naye mawili matatu kwa ajili ya kuweza kushuhudia hapa. Baba, Bwana Yesu Kristo atukuzwe na karibu sana katika viwanja vya Zakheem Mbagala. Wakazi wa Mbagala wako tayari kukusikiliza, lakini pia kubwa zaidi ni baraka ambazo umezibeba wewe. Wanatamani kujua vitu vingi kutoka kwako kwa mkutano huu mkubwa ambao uko hapa.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kuja Mbagala, na lengo kuu Yesu ametutuma kwa ajili ya kufungua watu na kufungua mitaa, kuweka mitaa kuwa huru na kuwafata watu. Muda mwingi wamekuwa wakitufata Ngomeni, sasa tumetumwa kuwafata, na huu ni mkutano wa kwanza na tutaendelea na maeneo mengine.
Pengine wakazi wa Mbagala wamepata hii baraka. Kuna watu wengine pia wanatokea maeneo mbalimbali. Kuna watu wako Chanika, kuna watu pia wako Kinondoni, kuna watu wako Ubungo pia ambapo madhabahu ya Fresh Spring inapatikana. Pengine tamaa yao ni kubwa, wanashauku pia. Pengine tuwaambie kitu kuhusiana na wale ambao wengine wanapatikana nje ya Mbagala.
Nachopenda kuambia ni kwamba tunazo siku mbili tu za kuwa kwenye huu mkutano ambao ni leo na kesho, na maombi ya ibadani na maombi ya mkutano ni vitu viwili tofauti. Tumeona kwamba Mungu akikutana na watu wengi zaidi na kufanya mambo makubwa kwenye maeneo ya mkutano, na mkutano huu haufungwi na dini yoyote, ni kwa ajili ya watu wote na wa dini zote. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kwa pamoja na Mungu ataonekana.
Pengine fichua fichua hapa lazima leo zishike hatamu yake kama ambavyo ilivyo Ngomeni, na hapa pia fichua fichua lazima tuzione.
Hiyo ndio kazi kubwa ambayo Mungu ametupa na ndio ambayo imetuleta hapa, na Mungu atafanya.
Kuhani, tunafahamu hii ni mara ya kwanza kufanya mkutano wa hadhara hapa Mbagala. Je, ushai kuanza mikoa mingine ya mbali kuwafikia?
Tutazunguka Dar es Salaam kwa sababu ndio mahali makao yetu makuu yalipo, lakini tutapata nafasi nyingine ya kwenda mikoa mbalimbali. Ni lazima tutaenda.
Asante sana. Na tunavyojua hii ni mara yako ya kwanza kufanya mkutano hapa Mbagala. Wananchi wa Mbagala, maelfu waliokusanyika mahali hapa, wajiandae na kitu gani? Kitu gani cha tofauti na ibada ambacho Bwana amewaandalia jioni leo kupokea? Unaweza ukatuambia ni kitu gani hiko? Wewe kama mtumishi wa Mungu.
Mungu ametupa neema kubwa ya kufungua watu na uponyaji, lakini kubwa zaidi ni kufichua mambo ya siri ambayo yanafanyika sirini, watu hawayajui, lakini neema tunayotembea nayo Mungu anaifichua na watu watajua vyanzo vya matatizo yao na ni nini kiko nyuma au nani yuko nyuma ya matatizo yanayowaandama.
Na tunafahamu kuwa hali ya hewa yenyewe sio rafiki. Unamwambia nini yule ambaye yuko nyumbani anajiuliza afike asifike? Una neno gani la kuwatia moyo watu ambao wanasema siwezi kuja kwa sababu ya mvua ama ya jua kali? Wewe kama mtumishi wa Mungu unawaambiaje?
Unajua, matatizo hayana majira ya mvua, hayaangalii mvua wala hayaangalii jua. Ukiwa mgonjwa unaumwa tu. Kama jua lingekuwa ndio uponyaji au mvua, watu wangeenda kusimama kwenye mvua, lakini sisi tunafahamu kwamba Mungu ametutuma kwa wakati sahihi. Wanachotakiwa ni kwamba wahudhurie kwenye mkutano bila kuangalia jua wala mvua, na Mungu ataonekana.
Asante sana na uwe na huduma njema. Mungu akubariki.
Asante sana.
Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, huyo ni kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha akipanda madhabahuni kwa ajili ya kuanza mkutano mkubwa kabisa ambao unaenda kufanyika kwa siku hii ya leo. Kama ambavyo unatazama hapo, ameshapanda madhabahuni na tayari yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinafichuliwa kwa uzuri kabisa. Kama ambavyo unatazama, hii ni Jehova Jireh TV ambayo tuko live hapa viwanja vya Mbagala Zakheem, na tayari kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ameshapanda madhabahuni. Kaa nyumbani na TV yako, lakini pia fuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kufuatilia taarifa nyingi ambazo tuzipata. Hii ni Fichua Fichua, uso kwa uso.
Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Mimi ni Peter Pache wa Jehova Jireh TV.
Jehova Jireh TV, we shine together.